Wasahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Naam, mwanafunzi wetu mpendwa, nachukua nafasi hii kwa heshima kubwa, kwa taadhima kubwa, nikukongowee ama nikukaribishe katika masomo haya yetu, masomo ya mtandaoni. Mimi ni mwalimu wako Mwinyi Masharubu, na naomba tuanze safari hii tukiwa pamoja. Na katika somo hili tunataka kuangazia vitenzi. Kumbuka bado ni katika msururu wa aina za maneno. Kwa hivyo sasa tunataka tujifunze kuhusu vitenzi. Na vitenzi, namna ambavyo nimekuelekeza kwenye ubao ni kuwa vitenzi pia huitwa viarifa. Vitenzi pia huitwa viarifa. Wakati wowote unaposikia neno kitenzi, fikiria kuhusu vitendo. Kitendo ni kitu ambacho kinafanyika au chafanya. Mfano, sasa hivi mimi nafunza. Kwa hivyo funza ni kitenzi. Wewe wasikiliza. Sikiliza ni kitenzi. Wewe waelimika. Elimika ni kitenzi. Kwa hivyo wakati ambapo tunazungumza kuhusu vitenzi, twasema kuwa ni maneno ambayo huarifu tendo linalofanyika. Unaweza ukatoa mifano zaidi ya milioni 1 ya vitendo. Soma, cheza, pika, endesha, sio? Keti, simama, ruka, piga magoti. Hivyo vyote ni vitenzi. Japo piga magoti sasa hiyo itakuwa ni nahau. Tutakuja kugusia kuhusu nahau baadaye. Wakati tunapogusia kuhusu vitenzi, huwa vitenzi hivi vimo katika makundi mawili. Kwanza, ya kwamba vipo vitenzi ambavyo huwa vyaitwa vitenzi elekezi. Vitenzi elekezi. Ukisikia kitenzi elekezi, hivi ni vitenzi ambavyo huwa vyachukua yambwa au vyachukua kitendwa. Usishangae haya mambo nayaita yambwa au kitendwa ni nini. Yambwa au kitendwa ni kitu kinachopokea kitendo. Nipate? Kitu kinachopokea kitendo ndicho huitwa yambwa, samahani, au kitendwa. Nikupe mfano. Hapa ninacho kitabu. Nitunge sentensi. Mwalimu anasoma. Mwalimu yuwafanya nini? Mwalimu yuwasoma. Soma ndicho kitenzi. Soma ndicho kitenzi. Lakini nini kinachopokea kitendo hicho cha soma? Ni kitabu. Ndiposa nikasema mwalimu yuwasoma kitabu. Katika sentensi hiyo mwalimu yuwasoma kitabu, kitabu ni yambwa au kitendwa, yani ndicho kinachopokea kitendo cha soma. Ushanipata kuhusu yambwa au kitendwa? Sadakta. Yambwa au kitendwa ni kile kinachopokea kitendo. Au kwa mfano niseme hivi, mwalimu anachora mchoro. Mwalimu yuachora nini? Mchoro. Kitendo au kitenzi ni chora. Kwa hiyo mchoro ndio yambwa au kitendwa, ndicho kipokeacho kitendo hicho chora. Ndiposa nikakwambia vitenzi ambavyo huchukua yambwa au kitendwa huwa vyaitwa vitenzi Elekezi. Hapa tuna mfano ambao nimekuandikia ubaoni. Dada amepika chakula. Dada amepika nini? Chakula. Kitendo au kiarifa ni kipi? Kitenzi ni pika. Nini kinachopokea kitendo hicho cha kupika? Kinachopokea kitendo cha kupika ni chakula hicho. Chakula sasa ndicho yambwa. Kwa hivyo pika tutasema ni kitenzi elekezi. Ni kitenzi elekezi. Kisha huwa vipo vitenzi vingine ambavyo ni vitenzi si elekezi. Vitenzi si elekezi. Kwa hivyo tuna vitenzi elekezi na sasa tuna vitenzi si elekezi. Vitenzi si elekezi ni vitenzi ambavyo huwa havichukui yambwa, havichukui kitendwa, kwamba kitenzi hicho huwa chenyewe kimejitosheleza, hakihitaji kuongezewa yambwa. Nikupe mfano. Nikisema yeye anajifanya. Hebu tazama sentensi hiyo. Yeye anajifanya. Waona katika sentensi hiyo yeye ni kiwakilishi cha nafsi, sio? Anajifanya ndicho kitenzi. Lakini sasa waona hamna kitendo, hamna yambwa. Yani baada ya anajifanya sentensi imekamilikia hapo. Kwa hivyo vitenzi kama hivyo ambavyo huwa haviongezewi yambwa, haviongezewi kitendwa, haviongezewi kile kinachopokea kitendo, huwa vyaitwa vitenzi si elekezi. Nimeamua kuvifundisha vitenzi hivyo manake katika usahihishaji wa insha, hasa katika kiwango cha kitaifa, tumegundua kuwa wapo baadhi ya wanafunzi wetu ambao huwa hawatofautishi kati ya vielekezi ambavyo vitenzi ambavyo ni elekezi na vitenzi ambavyo si elekezi. Sasa unapata kuwa mwanafunzi kitenzi ambacho si elekezi amekiongeza yambwa au kitendwa. Sasa mwanafunzi huyo anakuwa kuwa ameondolewa maksi au alama zake, na labda alikuwa hajui, lakini sasa hutasema kuwa hujui. Kumbuka Waswahili husema kuwa kosa si kosa, kosa ni kukosa kukosoa kosa. Rudia nyuma yangu, kosa si kosa, kosa ni kukosa kukosoa kosa. Twende haraka, kosa si kosa, kosa ni kukosa kukosoa kosa. Kile ambacho ninasema ni kuwa usikose kukosoa kosa, manake ukikosa kukosoa kosa utakuwa umefanya kosa. Hapo umenipata? Chunga usiume ulimi wako katika kusema kosa si kosa, kosa ni kukosa kukosoa nini? Kosa. Hivyo huwa vinaitwa vitanzandimi. Aha. Baada ya kufahamu vitenzi na kujua vitenzi ambavyo ni elekezi na si elekezi, tunaingia katika sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana, ambapo ni mnyambuliko wa vitenzi. Mnyambuliko wa vitenzi. Ninapotaja kuhusu mnyambuliko wa vitenzi, ni jinsi ambavyo kitenzi chaweza kikabadilishwa au kikafinyangwa katika kauli tofauti tofauti. Nitumie mfano rahisi. Soma ni kitenzi katika hali ya kawaida ya kutenda, lakini hicho kitenzi soma naweza nikakibadilisha katika kauli tofauti tofauti, hivi kwamba tumesema soma ni kauli ya kutenda. Nikienda katika kauli ya kutendwa nitasema somwa. Katika kauli ya kutendeka nitasema someka. Katika kauli ya kutendea nitasema somea. Katika kauli ya kutendewa itakuwa somewa. Katika kauli ya kutendeana itakuwa someana. Katika kauli ya kutendana itakuwa somana. Katika kauli ya kutendesha itakuwa somesha. Katika kauli ya kutendatenda itakuwa soma soma. Sasa umeona kuwa nimepata kubadilisha kitenzi hicho soma Kikaingia katika kauli tofauti tofauti. Huo ndio huwa waitwa mnyambuliko wa vitenzi, na sehemu hii ni muhimu sana, hasa katika mitihani ya kitaifa. Huwezi ukafanya mtihani wote wa kitaifa ukakosa swali ambalo latahini kuhusu mnyambuliko wa vitenzi. Na kwa kawaida sehemu hii ya vitenzi ama viarifa inapotahiniwa katika mtihani wa kitaifa, aghalabu huwa wanataka kutahini wapo wazifahamu ama wajua jinsi ya kubadilisha kitendo kiwe katika kauli nyingine. Tumesema kauli ya kutenda ni kauli ya kawaida: soma, cheka, lia, omba, pima, kata, unga, sio? Ni kauli ya kutenda. Nako kauli ya kutendwa ni wakati ambapo katika sentensi huwa twaanza kwa yambwa au kitendwa. Hebu nitumie mfano. Nichukue kitabu changu hicho ambacho nilikuwa nacho. Kitabu nilisema mwalimu yuasoma kitabu. Hiyo ni kauli ya kutenda. Mwalimu yuasoma kitabu. Lakini sasa katika kauli ya kutendwa, kitabu ndicho yambwa. Kwa hivyo katika mnyambuliko wa vitenzi lazima uweze kufahamu yambwa ama kitendwa. Ushafahamu hapo? Kwa hivyo mwalimu yuasoma kitabu. Mwalimu ndiye mtenda, soma ndicho kitendo au kitenzi au kiarifa, nacho kitabu ni yambwa au kitendwa. Sasa katika kauli ya kutendwa huwa twaanza sentensi kwa kitendwa au yambwa. Mfano, mwalimu yuwasoma kitabu, katika kauli ya kutendwa itakuwa kitabu chasomwa na nani? Na mwalimu. Rahisi hivyo, rahisi hivyo, rahisi hivyo. Hapo nina uhakika umefahamu, sio? Kwa mfano, niwe na mfano mwingine, niseme Mwinyi Masharubu amekiandika kipeo cha Kiswahili. Mwinyi Masharubu amekiandika kipeo cha Kiswahili. Sasa nikiwa na sentensi hiyo iko katika kauli ya kutenda. Katika kauli ya kutendwa nitaanza kipeo cha Kiswahili kimeandikwa na Mwinyi Masharubu. Umeweza kufahamu mambo hayo? Kuwa katika kauli ya kutendwa huwa sasa sentensi inaanza kwa yambwa. Mkulima amelima shamba, itakuwa shamba limelimwa na mkulima. Mwimbaji huimba wimbo, wimbo huimbwa na mwimbaji. Kinyozi huzinyoa nywele, nywele hunyolewa na kinyozi. Kwa hivyo kauli ya kutendwa ni rahisi hivyo. Kauli ya kutendeka nayo huonyesha kuwezekana kwa kitendo. Mfano, hebu tazama. Kwa hivyo kauli ya kutendeka huonyesha kuwezekana kwa kitendo au kukamilika kwa kitendo kilichokuwa kikifanyika. Mfano, hebu tazama, uniambie, je, mwalimu anafanya nini? Mwalimu yuwafunga nini? Kitabu, sio? Aha. Je, kitabu sasa kimefanyika nini? Kitabu kimefungika. Kitabu kimefungika, kuonyesha kwamba kitendo cha kufunga kimewezekana. Manake yawezekana kuwa ulikuwa ukikifunga kitabu, lakini kitabu kikakataa kufanya nini? Kufungika. Ushafahamu hapo? Ha? Au niwe na kwa mfano niseme sasa hivi mwalimu yuwafanya nini? Mwalimu yuwa vibeba vitabu, na sasa vitabu vimebebeka. Vitabu vimebebeka. Hiyo ndiyo kauli ya kutendeka. Hiyo ndiyo kauli ya kutendeka. Shabash. Tuje katika kauli ya kutendua. Kutendua Ni kufanyua kitendo ambacho kilikuwa kimefanywa. Mfano, ona, kitabu kimefanya nini? Kimefungwa. Kwa hivyo kitendo ni funga, tendua, fungua. Rahisi hivyo. Funga, fungua, funga, fungua. Aha. Sasa hivi mwalimu amevaa, kinyume au tendua, vua, sio? Amemchoma kwa mshale, choma, chomoa. Rahisi hivyo. Kunja, kunjua. Pamba, pambua. Halafu ujue kuwa si vitendo vyote ambavyo vinaweza vikaingia katika kauli ya kutendua. Usiniambie soma, somua, la hasha, sio vitendo vyote. Ezeka, ezua, shafanya. Fukia, fukua, tendua. Kauli ya kutendea huonyesha hali ya kitendo kufanyiwa mahali fulani. Mfano, sisi tunasoma. Aha. Tunasomea mtandaoni. Kwa hivyo hiyo hali ya somea ni kauli ya kutendea. Wapi? Mtandaoni. Mama yuwapika, apikia wapi? Jikoni. Kwa hivyo pikia jikoni. Chezea wapi? Uwanjani. Somea wapi? Maktabani. Kwa hivyo somea maktabani yaonyesha mahali kitendo kinatendekea. Ha? Au niseme hivi kwa mfano, Munga alitengeneza gari. Munga alitengenezea gari wapi? Kiwandani. Kwa hivyo Munga alitengenezea gari kiwandani ni kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea pia inaweza ikaonyesha kuwa umefanya kitendo kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa mfano, labda nimeumia mkono na nilitaka kuandika, ikawa kuwa siwezi nikaweza kuandika. Nikamwomba ndugu yangu, mwalimu wangu, rafiki yangu Bwana Yusuf aje aandike ubaoni kwa niaba yangu. Sasa yeye atakuwa akiniandikia. Sasa andikia amefanya kwa niaba yangu mimi. Umekwisha kufahamu mambo haya? Kwa hivyo soma, somea, andika, andikia, anika, anikia. Kauli ya kutendea. Halafu yule ambaye sasa anapokea kitendo hicho, yule ambaye kinafanywa kwa niaba yake atakuwa yuatendewa. Mfano, nimeandikiwa, nimesomewa. Kauli ya kutendea. Tuna kauli ya kutendeana. Kutendeana ni kufanyiana, kuwa mimi nifanye kitendo kwa niaba yako wewe, kisha wewe nawe ufanye kitendo kama hicho ama kitendo hicho hicho kwa niaba yangu. Nichukulie mfano huu. Labda tulikuwa twapika mimi na wewe, mimi na wewe. Wewe wakipenda chakula kipi? Mimi chakula nikipendacho ni pure. Unajua pure? Pure ni mchanganyiko ama mseto wa mahindi na maharagwe. Napenda sana chakula hicho. Siku nitakapokuja kwenu uhakikishe kwamba umenipikia nini? Pure, na nitafurahia. Nawe nina uhakika wapenda nyama ya kubanikwa. Nyama ya kubanikwa ni ile nyama ya kuchomwa, sio? Wakenya waita nyama choma. Sasa iwe kwamba mimi nataka kupika nini? Pure. Nawe wataka kupika nini? Nyama ya kubanikwa. Lakini ikawa kwamba kwa sababu moja au nyingine huna ujuzi wa kuibanika ile nyama vizuri. Huenda ukibanika itaungua, itachomeka vibaya. Kwa hivyo ukaniomba mimi nipike hiyo nyama kwa niaba yako, nikusaidie kuipika nyama hiyo. Lakini nikwambie, sasa mimi nitakupikiaje ilhali mimi nilitaka kupika pure? Uniambie, pure si ni kuchemsha tu, kuchanganya kisha nichemshe. Basi iwe kuwa wewe wanipikia pure, nami nakupikia nyama. Sasa mimi na wewe tutakuwa tunapikiana. Tutakuwa tunapikiana. Naomba ugundue jambo moja.
Ndiposa nilipoanza kipindi hiki nilitaja yambwa au kitendwa. Ushafahamu kuwa hapa ambapo tunapikiana tunatendeana pana yambwa. Twapikiana chakula chetu. Mimi wanipikia pure, mie nakupikia nyama. Lakini tukija katika kauli ya kutendana, hapa hapa unipate. Tendana huwa hakuna yambwa za kando kando, huwa ni moja kwa moja, moja kwa moja. Mfano, nikuone unione, tunaonana. Nikushike unishike, tumeshikana. Nikubebe unibebe, tumebebana. Ushafahamu hapo? Hapa hakuna yambwa, ni moja kwa moja. Nikupate unipate, tumepatana. Nikusaidie unisaidie, tumesaidiana. Nikufanya nini? Nikuchore ama nikupake. Labda tumeamua tupakane, wewe unipake wanja, wajua wanja? Ehe. Halafu mimi nami nikupake mdua, mdua ambao hupakwa midomoni. Kwa hivyo mimi nakupaka, wewe wanipaka. Kwa hivyo tunapakana. Kwa hivyo kauli ya kutendana huwa ni hali ya moja kwa moja. Hamna yambo, hamna vitendo vya kando, ni mimi na wewe moja kwa moja. Ushafahamu? Au nikuombe nawe uniombe, tunaombana. Ni tofauti na ombea. Labda ulitaka mimi niende nikuombee jembe, nami nikakutuma uende uniombee nini? Upanga. Sasa hapo jembe na upanga vi kando ni yambwa au vitendo. Lakini hii ya omba na kuomba wewe uniombe mimi, tunaombana. Ushafahamu? Tuna kauli nyingine ambayo ni kauli ya kutendesha. Kutendesha ni hali ya kumfanya mtu atende jambo, kumfanya au kukifanya kitu kitende kitendo. Hapo nipate, hebu nirudie. Kurudia si makosa. Kutendesha ni kumfanya mtu atende jambo. Kwa mfano, mimi naweza nikakufanya uimbe. Kwa hivyo mimi nitakuwa nimekuimbisha, ha? Au nitakuwa nimekufanya, nikikufanya ukimbie, nimekukimbiza. Kwa hivyo kutendesha ni kufanya mtu atende jambo au kufanya kitu kitende jambo. Hebu nichukulie mfano. Hapa nina kitabu hiki, sijui cha jitaji, chaitwa Kipeo cha Insha. Hiki ni kitu, hiki ni kitabu, na nataka kukifanya kitabu hiki kianguke, kitende kitendo cha kuanguka, anguka. Kwa hivyo sasa tutasema mwalimu ndiye amekifanya kitabu kianguke. Kwa hivyo mwalimu amekiangusha kitabu. Kutendesha ni kufanya mtu atende jambo. Kwa hivyo naweza nikakupa sentensi kama hii, niseme Yusuf alinifanya nimpende. Yusuf alinifanya nimpende. Kwa hiyo katika kauli ya kutendesha itakuwa Yusuf alinipendeza, yaani alinifanya mimi nimpende. Chukulia mfano huu. Yule mzee nduli huyo ambaye hana huruma alimfanya mtoto wake binti msichana aolewe akiwa labda hajafikisha umri unaofaa wa kuolewa. Kwa hivyo iwapo alimfanya aolewe, kitenzi ni oa, tutasema alimwoza. Kitendo sasa tendesha ni oza. Umefahamu? Nikikufanya uone, kwa mfano, hebu ona, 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 nimekufanya uone neno kitendwa. Kwa hiyo nimekuonesha, nimekufanya uone. Nikikusaidia upike, nimekupikisha. Nikikulazimisha usimame, nimekusimamisha. Nikikuongoza upange, nimekupangisha.
Kauli ya kutenda tenda hiyo haina mambo mengi, ni kurudia tu. Soma, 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 cheza, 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 ruka, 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 andika, andika, andika. Tu pamoja wanafunzi? Kwa hivyo ni vyema sana utambue mnyambuliko wa vitenzi. Na kumbuka, ni vyema usubscribe hapo chini ili wakati ambapo tutakuwekea video nyingine nyingi uweze kufuatilizia masomo haya. Tumekwambia sisi tuko huru, wasiliana nasi wakati wowote, tuandikie ujumbe wakati wowote, tuma video hii, sijakukataza, tumia watu wengi kadri unavyoweza. Wakati huu naomba nimpishe. Waswahili husema kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Wajua maana ya kinga? Kinga ni vile vijiti vya kupikia, Kile kipande cha ukuni ambacho kinaungua. Sasa huwezi ukapika kwa kimoja. Ukienda kwa nyanya, iwapo yeye hupika kwa kutumia yale mawe matatu ya kupikia, yani mafiga au mafia, Waweza ukapika kwa ukuni mmoja? La hasha, lazima uweke kinga kimoja, kinga kingine, kinga kingine, ndipo moto uwake. Kwa hivyo sasa mimi hicho ndicho kilichokuwa kinga changu. Hebu tulete kinga kingine ili tuweze kuona mengi zaidi kuhusu hivi vitenzi. Namkaribisha mwalimu wa walimu, bingwa, farisi, mahiri, mtu ambaye amebobea katika lugha hii ya Kiswahili, Mwalimu Yusuf Bahati. Karibu, shika zamu, shika usukani.
Nami nitasema kuwa mkono mmoja haulei mwana, mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Kwangu naona kuwa amekoka moto, langu ni kuwasha tu. Kwa kuwa amesema mengi kuhusu vitenzi, ni kidogo tu, ni nyongeza kidogo tu ili tuweze kuhitimisha, lakini haimaanishi hujasoma kuhusu vitenzi. Kwa hivyo nami sitabananga wakati, nitaenda moja kwa moja kuhusu aina za vitenzi. Tukija aina za vitenzi, kuna aina tatu ambazo nataka tuangazie. Kuna vitenzi vikuu. Tukisema vitenzi vikuu, hivi ni vitenzi ambavyo vinajitegemea katika sentensi. Mfano, mwanafunzi anasoma. Anasoma ni kitenzi kikuu na kitenzi hicho kinajisimamia, kwa sababu nikisema anasoma, kitendo cha kusoma kipo. Alipika, kitenzi kikuu vile vile. Kitendo cha kupika kinajidhihirisha. Waliondoka, kitendo cha ondoka, kitenzi ondoka kinajidhihirisha, kumaanisha hicho ni kitenzi kikuu ambacho kinajisimamia katika sentensi. Kwa hivyo tukisema wataandika, watasoma, wataimba, watafika, hivyo vyote ni vitenzi vikuu. Tukielekea aina ya pili ya vitenzi, tuna vitenzi visaidizi. Tunaposema visaidizi, kutokana na kitenzi saidia, ni vitenzi ambavyo vinatoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi kikuu. Mfano, tunasema alikuwa akisoma. Soma ni kitenzi kikuu. Alikuwa, kwa sababu hakiwezi jitegemea pekee, kitakuwa ni kitenzi kisaidizi. Mfano mwingine tunasema wamekuwa wakitangaza. Hiyo kuwa inaonyesha kisaidizi kwa sababu haiwezi jitegemea katika sentensi. Ningetaka ujue mzizi wa kisaidizi huwa ni kuwa, ambapo unasema nitakuwa nikisoma, tulikuwa tukimsaidia, amekuwa akiimba, watakuwa. Vile vile tunaweza sema yeye hupenda kuimba, mimi hupenda kula sima. Hapo ambapo unaongezea hupenda, mimi huwa, hiyo yaonyesha kisaidizi kwa kuwa haiwezi jitegemea katika sentensi. Tukija aina ya tatu ya vitenzi, tuna vitenzi vishirikishi. Tunaposema vishirikishi, hata mara nyingine huwa tunasema ni vishirikishi vipungufu.
Twasema vimepungukiwa kwa sababu havina uwezo wa kujisimamia kama vitenzi. Mfano, mimi ni mkulima. Hiyo ni ikiwa peke yake haitakuwa kitenzi. Kwa hivyo itakuwa tofauti na nikisema mimi ninaandika, lakini ukitumia ni kivyake hajitegemei. Ndio sababu tunasema kimepungukiwa. Sisi si wageni, ikiwa na dhana ya kukanusha ni. Tukija katika yu, vile viwakilishi huwa ni kama viwakilishi, ni kitenzi ambacho bado kinakaa kuwakilisha kwa kuwa havijitegemei. Mfano, ukisema mwanafunzi yu darasani, wingi wanafunzi wa darasani. Kiatu ki mguuni, maembe ya mezani. Kumaanisha hiyo yu, wa, ni, tu ni vitenzi vishirikishi vipungufu kwa kuwa havina uwezo wa kujisimamia vyenyewe. Tukielekea katika hii ndi, yeye ndiye mkulima. Ona pale ndiye pekee au siye. Ukitumia hii ni, si, yu, ndi, wa, hawa, hivi vyaonyesha vitenzi vishirikishi vipungufu. Tukija vikamilifu, nadhani mwalimu amevitaja, ambapo alikuwa akizungumzia vikuu ambavyo vinajitegemea vyenyewe. Na kwa sasa nadhani mchango huo ndio ambao Mwinyi mwenzangu alitaka tuweze kushirikisha pamoja.
Na mwanafunzi, tumefikia tamati pa kipindi chetu cha leo, lakini huu si mwisho. Tunakuomba kila wakati angalia kwenye mtandao wetu wa YouTube, subscribe, like hapo chini, tutumie ujumbe, na ukiweza waweze kufahamisha wale wengine ambao labda hawajapata habari kuwa yapo masomo kama haya. Ukiwa na swali lolote, wasiliana nasi kwenye nambari zetu za rununu ambazo tutakuwekea hapo kwenye kiwambo. Tutumie barua pepe kupitia anwani pepe, njia yoyote ambayo waweza kuwasiliana nasi. Sisi tuko radhi, tuko huru, tuko tayari kukujibia maswali yako. Hadi wakati mwingine tutakapokuwa nanyi, nimekuwa wako Mwinyi Masharubu.
Nami nakukumbusha kuwa ukoko ndio umealika maua. Twajua mambo ni tele kama pishi la wali, na ukizidi kuwa pale, najua utazidi kufaidi hata zaidi. Nami ni Mwalimu Yusuf Bahati. Sote kwa pamoja twasema
Kwa heri.
kwaheri hadi wakati mwingine.